Ungana nasi kila siku kwa kupata habari za burudani kwa kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Rick Media.
Hiyo mimi naona haina maana tu, hiyo yote haina maana ya kuzungumzia, unaona sasa.
Mpaka sasa hivi bado yuko huko Rwanda au amesharudi Tanzania?
Yeah, yuko hapa.
Na vipi kuhusu ushirikiano wa familia yenu kwa Irene Uwoya?
Basi sisi hatuna tatizo kabisa, hatuna tatizo naye hata ni moja.
Ah, okay. Na ripoti ya postmortem ya daktari ilisemaje kuhusu kifo cha marehemu NDIKUMANA?
Daktari akasema ni mshtuko wa roho.
Ah, ripoti ya daktari inasema hivyo. Nyinyi mmejuaje kama aliwekewa sumu? Mmejuaje?
Sisi tunajua sababu ndugu yetu tunamfahamu vizuri sana kuliko mtu yoyote hapa duniani. Unaona?
Ah.
Sawa. Hajawahi kuwa na matatizo ya roho, hajawahi kuwa na matatizo ya stress wala nini, unaona kitu kama hicho.
Ladi, ni nani anaweza kama amefanya kitendo cha kumwekea sumu?
Hapo ndo hatujui kabisa, hapo ndo hatujui. Lakini tunajua wabaya ni wengi. Kila mtu akiwa anatembea huwaga anatembea na wabaya wake, unaona. Na mtu unaweza kuona anatembea na mtu hujui kama ni mbaya wako, kumbe ni mbaya wako. Sasa kwa hiyo ni kumwachia Mungu. Sisi hatujali yoyote, kikubwa tu amemuua NDIKUMANA, lakini Wandikumana hawajawaua, Wandikumana wapo wengi tu kwa sana wakibisha.
Na vipi? Ah, okay. Na vipi kuhusu Irene Uwoya amesema atakaa kwa muda gani huko Rwanda kwa ajili ya shughuli za msiba hizo?
Hapana, sifahamu kabisa.
Jana mmekutana naye au leo mapema?
Tushakutana naye sana tu, tuko naye
Kwa hiyo yuko nyumbani, amefika nyumbani au hotelini?
nyumbani kabisa.
Moja, nilizungumza na Krish mtoto wa marehemu NDIKUMANA, akaniambia ana ndoto za kuja kuwa mchezaji. Mna mipango gani ya kuweza kumfikisha kwenye ndoto yake ya kuwa mchezaji mkubwa duniani?
Tutajaribu kumsaidia sababu kama familia nzima ni wanasoka. Sasa kwa hiyo unasikia ni kipaji ambacho anakuwa iko nacho tayari, unaona kipaji ambacho anakuwa iko nacho tayari, na bidii kumsaidia.